Kuna jambo moja leo limeibuliwa na Juma Lokole na naona watu wengi sana wanalizungumzia hilo jambo. As you know, Harmonize ana record label inaitwa Konde Music Worldwide au nye kifupi mnaita Konde Gang. Inamiliki wasanii kadha wa kadha kama Ibra, Angela, Country Boy, lakini pia kuna wale wawili ambao walitoka kumradhi, walitoka kipindi hicho Kings Music Records, na mzungumzia CHEED pamoja na KILLY. So ina wasanii hao. Sasa kuna tetesi hizi zinadai kwamba miongoni mwa wasanii ambao walikuwa chini ya record label hiyo au waliosign makaratasi yale au waliomwaga wino chini ya record label hiyo kwamba wanataka kujiengua na wengine tayari wamekwisha jiengua. Hili jambo limeibuliwa leo hii na Juma Lokole, na kuna wasanii wawili anadai kwamba wameombwa walipe baada ya kuomba kutoka. Lakini kuna msanii mmoja yeye anamuita msanii wa kufoka, yeye inadaiwa kwamba deni lake limesamehewa. So kuanzia jana saa 4 asubuhi yuko huru. Naomba nikusomee ujumbe ambao Juma Lokole ameuandika. Huyu ndio mtaalamu wetu wa mambo kwa siku ya leo. Anasema kwamba hewa haya, itaneni kilingeni kuna jambo. Sio mimi eti nasema, huyu ni Juma Lokole kwamba itaneni kilingeni kuna jambo. Nilisema mimi mganga akiagiza dagaa ujue kafikia tamati kuuguza wateja. Kwamba mganga akiagiza dagaa ujue kabisa kafika tamati kuuguza wateja. Akaweka emoji za kucheka. Siku ya jana saa 4 asubuhi, anajua hadi muda huyu. Jamani, kuna wataalamu wa mambo alafu kuna Juma Lokole. Anajua hadi muda kwamba jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na group. Kwamba jana saa 4 asubuhi vijana watatu wote kwa pamoja wameamua kujitoa kundini, hawataki tena kuendelea kusimamiwa na group. Huyu huwa anaandika umbea wake kwa mtindo wa code. So vijana watatu inamaanisha wasanii watatu. Ni akina nani hao? Don't know, hebu tuendelee kusoma tuone. Anasema kwamba kwa madai hawaoni cha maana toka wameingia kujiunga na grupu hilo, kwamba hawaoni cha maana tangu wamejiunga na grupu hilo. Za ndani kabisa, vijana watatu wote wamemwambia bosi wao jana kuhusu makaratasi waliomwaga wino, ila kurudisha mipunga ya bosi wao itakuwaje sasa? Anaendelea hapa kwa kusema kwamba yule msanii wa kufoka nasikia kasamehewa deni lote, ila wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo wameambiwa walipe ndio watoke. Wale wawili waliotoka kwa msanii wa Kariakoo, msanii wa Kariakoo ni Alikiba. So wale waliotoka kwa Alikiba wameambiwa walipe ndio watoke. Mpaka sasa msanii wa kufoka yupo huru kufanya kazi na mtu yoyote jamani, ila wale vijana wapo kwenye nondo bado, wanatakiwa kumlipa bosi wao na wao wanataka kutoka. Bosi wao wanataka waondoke kwa amani, watu wasijue na washirikiano watakapokutana. Hataki kuachana nao kwa maneno. Waambie vuteni viti, safisheni macho, soon linatumbuka, ni jambo la muda kwa kuwa tukio limetokea jana saa 4 asubuhi. So anadai kwamba tukio hilo la hao vijana watatu ambao wamemwaga wino chini ya record label hiyo ya Konde Music Worldwide kwamba limetokea siku ya jana majira ya saa 4 asubuhi. Ni Ibra, ni Angela, ni CHEED, ni KILLY, ni Country Wizzy, Au watatu inawezekana, lakini CHEED pamoja na KILLY, I mean Angela pamoja na Ibra, I don't think so. Ila hao watatu inawezekana ikawa kweli. Ukijaribu kuangalia msanii ambaye tangu ajiunge na record label ya Konde Music Worldwide hajapata mafanikio yoyote kabisa, mimi naweza kusema ni CHEED. CHEED amekuwa na wakati mbaya sana. Ameanza vibaya baada ya kuachia kazi zake mbili, Wandia pamoja na ile nyingine, hazijafanya vizuri kabisa. At least KILLY amejitahidi. KILLY ameachia Mwisho ikafanya vizuri, ameachia Roho at least ikafanya vizuri, japo yeye kama kweli ameomba atoke, pengine ameona hajafika kule ambako alikuwa anategemea kufika, that's why wameona wajitoe. Lakini CHEED naweza kusema yeye hajatamba kabisa tangu ajiunge na record label hiyo ya Konde Music Worldwide. Lakini kwa upande wa Country Boy naye naona ni kawaida tu namna ambavyo alikuwa anafanya kabla na sasa, naona hali iko vile vile.
Sijaona utofauti mkubwa sana. Labda views kidogo wamepanda sasa hivi, lakini hata kule nyuma alikuwa anatoa ngoma zinafika mahali, na right now naona hali ni ile ile. Ana ngoma yake mpya, hali yake sio shwari kabisa. Na ngoma yake mpya inaitwa Jamani, ina siku 11, ina views 89K. That's why anaona hakuna utofauti, na mtaani pia haifanyi vizuri kihivyo. Huenda nawe pia ni mgeni wa hii ngoma, lakini pia naweza kusema ngoma ambayo alitoa chini ya record label ya Konde Music Worldwide na ikafanya vizuri ni ngoma kama Baby, lakini pia Say I don't think so, no, Say haikufanya vizuri kihivyo. Lakini kuna Watoto, ile Watoto ilifanya vizuri sana. Ana ngoma kama Fire ilifanya vizuri, lakini yeye anaona hakuna utofauti wa alivyokuwa anafanya kazi yeye kama yeye na right now akiwa chini ya record label ya Konde Music Worldwide, anaona hakuna utofauti kabisa, so it's better atoke. Mashabiki wao wana maoni gani baada ya kusikia hizo ni rumors jamani, ni kama rumors, bado hazijathibitishwa. Tunasubiria taarifa rasmi kutoka kwa wahusika, ila lisemwalo lipo, kama halipo basi laja. Kama unakumbuka hata Harmonize wakati anataka kutoka WCB alianza maneno anataka kutoka, anataka kutoka, ila end of the day akaja kweli akatoka. So lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja, lakini still up to now hizi bado ni tetesi, bado ni uvumi, ni rumors, so tuendelee kuzichukulia hivyo. Mashabiki wao wana maoni gani? Tuanze na huyu anaitwa Rose Michael, anasema kwamba hata hivyo mimi mwenyewe sioni wanachofanya, afadhali hata Country Boy akwende tu. Anaitwa Little Boy anasema kwamba Country Wizzy ndo kaondoka, hao wengine bado bana. Six Wood anasema kwamba kama hujipiganie mwenyewe na kwa juhudi kubwa usitegemee mtu ataweza kufanikisha malengo yako yote unayoyataka. Anaitwa Chilo nani huyu anasema kwamba mi naona bora tu ili abaki na wawili mnaowaelewa pale, ninawaelewa pale Konde Gang. Anaitwa Hemnani huyu anasema kwamba tena waende kabisa, bora Ibra upo tu, hao wengine sina haja nao. Anaitwa nani huyu anasema kwamba anatoa ngoma yeye tu, wenzio akitoa siku tatu tu naye anatoa. Wasanii wazuri ila wanakosa management nzuri. Anaitwa Newton nani anasema kwamba kill the guy is danger. Anaitwa nani huyu anasema kwamba yule Konde Boy alifanya interview lisali moja pale airport akidhani ni rahisi kuendesha record label. Alikuwa anayeongea yanamtokea kwenye lebo yake. Mtu mmoja tu anayejua kuendesha lebo ni Diamond pekee, hao wengine wanamiliki group la wasanii. Anaitwa Eminiki nani anasema kwamba afadhali, maana nilikuwa naumia sana, Country Boy anajua mziki kuliko hata Young Lunya, lakini pale alipokwenda ndio palimfanya awe duni kimziki na kupitwa na Lunya. Yani bora haiwezekani kila siku utoe wewe tu mziki, lakini wasanii wako hawasikiki bado na yule dada yetu jamani. So ukisoma maoni ya mashabiki hapa naweza nikakesha. Nataka kusikia maoni kutoka kwako sasa. Wewe unaonaje kuhusiana na swala hili au sakata hili la wasanii hao watatu kuhisiwa kuondoka chini ya record label ya Konde Music Worldwide? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.